السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر الحاضرات، نسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن يوفقنا لما يحبه ويرضى. Leo siku ya Alhamisi, katika asri al-asri au wakati wa baada ya salati al-asri, katika masjidi hii Masjid al-Faruq, mahali ilipo markaz Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah lilhalaqat al-ilmiyya. Leo tarehe 17 ya mwezi wa Rabiul Akhir mwaka 1439 min al-Hijra, ambayo ni sawa na tarehe 4 ya mwezi wa kwanza mwaka 2018 miladia. Tumekutana hapa katika markazi hii kwa lengo la kupeana nasaha, nasaih والتوجيهات والإرشادات, kupeana nasaha, kupeana mwongozo, kupeana maelekezo juu ya mambo yanayofungamana na dini yetu kwa ujumla, na pia vile vile bilkhusus katika jambo letu hili la kutafuta ilmu. Katika wiki zilizopita nilikuwa nina nasaha na wanafunzi wa markazi hii kwa tabaka zao mbalimbali, ima kwa kuangalia umri wao au kuangalia mustawayati zao au kuangalia hali zao. Tulikuwa na nasaihi kwa wanafunzi kwa ujumla. Pia tulikuwa tuna nasaha kwa wanafunzi waliotafaragha kwa ajili ya ilmu, waliokaa faragha wakaamua kujishughulisha na ilmu bila kushughulishwa na jambo jingine. Pia tulikuwa na nasaha na wanafunzi ambao wanasoma katika markazi hii lakini hawakujifunga moja kwa moja na kusoma, bali wana shughuli zao wanafanya. Pia tulikuwa na nasaha za wanafunzi waliokuwa chini ya baligh, vijana wadogo. Kadhalika Wale ambao washavuka bale kidogo tulikuwa na nasaha nao, kadhalika tulikuwa na nasaha na watu wazima, kadhalika tulikuwa na nasaha za wanafunzi waliotoka mbali, kadhalika tulikuwa na nasaha za wanafunzi wakazi wa Pongwe. Kwa hiyo katika ambao hatukuwapa nasaha ikawa imebaki qismu nisa, sehemu ya wanawake, na ni sehemu muhimu sana katika markazi yetu, na hasa ukizingatia kwamba idadi yao sio ndogo. Walillahi alhamdu, Allah tabaraka wa taala bimannihi wa fadlihi ametuwafikisha kuwa katika markazi hii wanawake wameitikia katika kusoma dini na wanaonyesha juhudi katika masomo yao, na bila shaka tuna haki na sisi kuwapa muongozo, maelekezo kuhusu suala la ilmu, kuhusu masala ya dini. Kadhalika nataka tufahamu kwamba wanawake ni shaqaiqur rijal, ni ndugu wa wanaume. Wanawake wana haki wanazostahiki kupewa kama vile ambavyo wanaume wana haki wanazostahiki kupewa, na hili ni kwa kauli ya Mola wetu Al-Maula Jalla wa Ala pale alipotuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, lakini akasema walirrijali alayhinna daraja. Walahun, na wanastahiki hao wanawake kupata mithlu alladhi, mfano wa lile ambalo alayhin, ni wajibu juu yao kulifanya, bilma'rufi, kwa kiasi ambacho hufahamika kuwa ni wema. Kwa hiyo wanawake wana haki wanazotakiwa wafanyiwe kama vile ambavyo wao juu yao kuna haki ambazo wanatakiwa wazifanye. Lakini yote hayo huku wakitambua kwamba wanaume wana daraja juu yao na ndio wasimamizi wao. Kwanza nataka mfahamu ya kwamba wanawake ni shaqaiqur rijal, kama nilivyotangulia kusema, wanawake ni ndugu wa wanaume. Katika sehemu kubwa katika Qur'ani amri zilizokuja, kadhalika katika sunna, amri zilizokuja katika sunna zinawahusu wanaume, zinawaelekea wanaume na vile vile zinawaelekea wanawake. Makatazo vivyo hivyo, yaliyokatazwa kwa wanaume yamekatazwa kwa wanawake. Sehemu kubwa katika mafunzo ya dini yako namna hiyo. Lakini pia kuna mambo yanawahusu wanaume tu, hayawahusu wanawake. Lakini pia kuna mambo ambayo yanawahusu wanawake tu, hayawahusu wanaume. Hizi ni baadhi ya ahkam za kisheria zilizovuliwa kwa maslaha ya kisheria. Allah tabaraka wa taala amechunga maslahi, akawa ameweka baadhi ya mambo akayafanya ni ya wanaume tu, na akaweka mambo ambayo ameyafanya kuwa hayo ni ya wanawake tu. Lakini asli na sehemu kubwa ya mafunzo ya Uislamu hayabagui wanawake na wanaume. Hivi ndivyo ilivyo. Sasa kwa kuwa leo tuna mazungumzo maalumu na dada zetu, mama zetu, watoto wetu, wake zetu, tuna mazungumzo na wao yanawahusu wao, basi sisi mazungumzo yetu yatakuwa kwao tu, yale yanayohusu wanaume sisi tutayaweka pembeni kwanza. Katika ambayo nitapenda kuyahusia kwenu kwa sasa hivi, na nasaha zangu mimi kwa wanawake ziko nyingi sana, na sidhani kwamba leo siku moja hii itatosheleza, Kuna mambo mengi sana, lakini leo nitazungumza kwa ujumla tu, sitafanya tafsiri, yani sitafanya upambanuzi kwa kirefu katika nukta moja. Lakini jambo la kwanza ambalo nitapenda ni wanasihi kutoka ndani ya moyo wangu, kwanza ni kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha yeye, kwa sababu wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu, fahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyomo katika nafsi zenu, basi mtahadharini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ni mjuzi mno wa yale yanayojiri katika nafsi zetu. Wa'lamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa'lamu anna Allah ghafurun halim. Nafahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yaliyomo katika nafsi zenu, basi mtahadharini, muogopeni Allah tabaraka wa taala, na mfahamu ya kwamba Allah ni mwingi wa msamaha, Allah ni mpole mno. Hiyo ni aya 235 katika suratul Baqara. Ameleta aya hii alipokuwa akilizungumza jambo la wanawake na akiwazungumzisha vile vile wanaume kuhusiana na jambo la wanawake. Kwa hiyo tukifahamu hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala anatujua sana, kwa sababu yeye ni alimu bidhati sudur, ni mjuzi wa yaliyomo katika vifua, basi tuna haki ya kumuogopa, kuzichunguza zile nia zetu na makusudiwa yetu na dhamira zetu. Tusiishi kana kwamba hakuna anayetujua ndani ya nafsi zetu. Wewe chukua mfano, kama uko mahali wafanya mambo yako na huku wajua hayo unayofanya, kuna watu wanakutazama. Ghaliban ilivyo kibinadamu, utalifanya jambo lako hilo kwa ufanisi na uangalifu wa hali ya juu, na pengine wanadamu hao wanaokutazama wasikulipe chochote, bali hawana uwezo wa kufanya chochote. Basi kaifu ikiwa anayekujua na anayekutazama ni yule ambaye ana uwezo wa kuibadilisha hali yako hiyo ulionayo sasa hivi kwenda kwenye hali nyingine, mara moja ikabadilika mambo yako na maisha yako. Bila shaka yeye ndiye ana haki ya kuchungwa sana. Kwa hiyo hili mimi nalinasihi kwenu kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kumfanyia muraqaba, kumchunga yeye, kwa sababu inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yu katika lindo, wachunga watu. Inna batsha rabbika la shadid, hakika kukamata kwa Mola wako ni kukali. Ukiamua kuadhibu Allah subhanahu wa ta'ala, anaadhibu kikweli kweli na hakuna wa kumzuia. Nasallallahu an yaghfira lana khatayana. Kadhalika, baada ya kutoa nasaha katika upande huo kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakumbushe ya kwamba hali hii tuliyokuwa nayo ya sisi kukusanyika kutoka sehemu mbalimbali katika miji, kutoka miji mbalimbali, tumeacha miji yetu, tumewaacha ndugu zetu na jamaa zetu, tukaja katika mji huu kwenye kijiji hiki, tukayaacha yetu yaliyoko huko ya maana sana, mambo mazuri mazuri, tukaja kwenye kijiji hiki, tukakusanyika hapa kwa lengo la kutafuta ilmu, alilmu shar'i. Tufahamu ya kwamba hili lilotukusanya hapa na sisi kukusanyika, ikawa Allah tabaraka wa taala akaweka taufiki tukakusanyika, hii ni neema ametuneemesha Allah tabaraka wa taala juu yetu, Kuna watu wengi wanatamani lau kwamba katika miji yao wapata marakizi kama hii, markazi mbalimbali kama hii, wapata durusi kama hizi, wapata mkusanyiko kama huu, wanatamani kama hilo. Na wengine wanatamani lau wangelikuwa na uwezo wa kuja na kuhamia katika mji huu, wa kufanya makazi kama nyinyi mnavyofanya makazi, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Sasa wewe ukishafika hapa na ikawa Allah amekumakinisha katika hilo, fahamu ya kwamba uko katika neema. Wa idha kunta fi ni'matin far'aha, na unapokuwa katika neema yoyote ichunge neema hiyo. Fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bishukri al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Watakiwa uichunge neema hii. Kwanza ukubali kwamba hii ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ukubali kwa moyo wako, uizungumze na kumshukuru Allah kwa ulimi wako kwamba hii ni neema. Hili ni jambo la msingi sana, ni hatua ya msingi. Lakini ukichukulia kwamba ni jambo la kawaida tu, hakuna lolote, sawa tu, basi hutaweza kunufaika na neema aliyokuneemesha Allah tabaraka wa taala, na utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema zote. Moja katika hii ni kukusahilishia wewe, ikawa wewe umeweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kutafuta ilmu. Lakini pia kwa kuwa mko katika darul ghurba, katika sehemu ya ugeni, wengine wamehamia, hawana ndugu, hawana jamaa, pengine wamehamia wao na waume zao, au wao kwa jamaa zao tu, na wengine jamaa wa mbali, wengine jamaa wa karibu. Ala kulli hali, kila mmoja amekuja kwa namna yake na hali yake. Kuna mambo mengi yanajitokeza katika maisha ya kutafuta ilmu. Kitu cha msingi ambacho pia ninawanasihi ni as-sabr, ni kufanya subra juu ya hali zote ambazo mnapambana nazo. Pengine mazingira uliyotoka ni mazingira ya raha, mazingira ya kupata unachokitaka wakipata, wako wa kukuliwaza, wako wa kukusaidia, lakini pengine umekuja hapa hao wote hawapo, hakuna kukuliwaza wewe, hakuna anayekupa taslia, hakuna anayekutia nguvu, hakuna anayekusaidia. Pengine ulikuwa na matarajio fulani na fulani, matarajio kadha wa kadha, lakini umefika hapa matarajio yote yale hayapo, lakini wasoma. Kitu cha msingi ni kufanya as-sabr, kufanya uvumilivu, kusubiri juu ya tabu zote bila kuainisha tabu moja. Tabu zote na shida zote unazozipata, fanya subra juu yake. Na sabri imetajwa katika Qur'ani na fadhila zake ni kubwa, imetajwa sana, na ni katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala hakutaja kiwango gani atalipa kuwalipa wenye kufanya subra. Hili jambo ameliacha kwake yeye mwenyewe, kwamba atawalipa nini wenye kuvumilia, yeye hakusema. Innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vingine watalipwa wenye kusubiri, watapewa ujira wao pasi na hisabu. Hakuna hisabu, watalipwa tu kwa sababu ya sabr. Na sabri haiji isipokuwa katika mambo mazito mazito. Sabri na mambo sehemu zake tatu. Moja katika sehemu tatu za subra ni sabr ala aqdari llahi almu'lima, ni kusubiri juu ya makadirio ya Allah yenye kuumiza, kusubiria juu ya njaa, kusubiria juu ya misiba, kusubiria juu ya maradhi, kusubiria juu ya udhia na juu ya mambo mbalimbali yanayomkabili mwanadamu.
Ukifaulu katika jambo hilo ukawa ni mvumilivu, basi fahamu ya kwamba utapata, utanali saada kama wanavyosema, utapata ule utukufu na kheri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha hayaendi kwa namna moja, maisha yanakwenda yakibadilika, lakini kheri ni mtu kuwa tabu aipata akiwa yuko katika kheri, kuliko kuwa wapata tabu na uko katika jambo ambalo halina kheri, jambo la shari. Kwa hiyo ukisubiri, usiposubiri, tabu unayo, haiwezi kuondoka. Sasa kheri mtu upatwe na ile tabu wakati uko katika jambo la kheri. Na walillahi alhamdu, tunaye Mola wetu sisi mkarimu, Mola mpole, Mola mwenye huruma sana, Mola ambaye idha du'iya ajab wa idha suila a'ta. Allah akiombwa anaitikia, akiombwa Allah tabaraka wa taala anatoa. Kwa hiyo unapokuwa katika shida hizo na tabu, fanya subra, na huku ukinyanyua mikono yako ukimlilia Mola wako, ya Allah au ya Hayyu ya Qayyum, na mfano wa hayo katika tawassul bi asma'illahi alhusna wa sifatihi alula. Kwa hiyo sabri katika swala la maisha kwa ujumla ni jambo muhimu sana, na hii ni nukta muhimu, ina wakati wake. Kama Allah tabaraka wa taala atajalia tukipata silsila za nasaha, hii ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu, kupeana nasaha. Jambo lililotuleta Pongwe ni jambo la kutafuta elimu, lakini watakiwa ujiulize wewe, hasa kwa wale wageni waliokuja kutoka sehemu za mbalimbali, ilikuwaje mpaka Allah tabaraka wa taala akakuchagua wewe kuja katika markazi hii? Kwa nini asiwe yule na yule na mwingine? Na huku ukitazama utaona kwamba wale wenyeji wenyewe, wengi katika wenyeji hawakuitazama, hawakuijua neema hii. Nyinyi mkipita kuna madarasani, mkirudi, mkienda, watu wamekaa na wala hawana habari, wanaona kama maskhara, wanaona kama ni faida ya kidunia kwa kuja kwenu nyinyi, watafanya biashara zao, watafanya mambo yao, nyinyi mtanunua. Ikawa wao hili ambalo nyinyi limewakusanya hapa na kunufaika nalo, ikawa mnanufaika, mnapata manufaa, wao hawanufaiki nalo. Sasa hili ni jambo la kujiuliza sana, na ndio uone ya kwamba hiyo ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala amekupa wewe. Sasa usomaji wa elimu hasa kwa upande wa wanawake unahitaji nasaha sana, na sisi tumekusanyika kwa ajili ya ilmu, ilmu ambayo ndiyo njia nyepesi na sahali ya kwenda peponi. Wewe ukitaka njia nyepesi ya kuingia katika aljanna, ishi katika maisha ya kutafuta ilmu, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi, katika baadhi ya riwaya, tariqan ila aljanna. Yoyote mwenye kuishika njia, yoyote mwenye kuiandama njia, ikawa anatafuta kupitia njia hiyo ilmu, Allah tabaraka wa taala atamsahilishia yeye kwa jambo hilo njia ya kwenda katika pepo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea as-sahabiyu al-jalil Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin, yeyote ambaye Allah tabaraka wa taala anamtakia yeye kheri, humpa fiqhi, humfahamisha yeye dini. Allah tabaraka wa taala anakupa fahamu katika jambo la dini kwa mafuhumu al-mukhalafa, kinyume na maneno haya. Kinyume chake ni kwamba yoyote ambaye Allah tabaraka wa taala hakumtakia kheri, hampi fahamu, hamfahamishi dini, Kutokufahamishwa dini na kutokushughulikia suala la dini na ilmu ya dini ni alama ya kwamba Allah tabaraka wa taala hakukutakia kheri wewe. Na wewe kupewa ufahamu na raghba ya kutafuta ilmu na mapenzi ya ilmu na kujifunza katika dini, hiyo ni ishara ya kwamba Allah tabaraka wa taala akutakia kheri wewe. Sasa sisi tunatarajia kwamba kukusanyika kwetu huku pamoja na hali zetu, pamoja na mambo yetu, tukaacha shughuli zetu kwa ajili ya jambo hili la ilmu, tunatarajia ya kwamba Allah tabaraka wa taala anatutakia kheri sisi, kwamba ndio tunasahilishiwa njia ya kwenda katika janna. Sasa ikiwa hali ndio hivyo, niko namna hiyo, tunatakiwa tulishike jambo hili kisawasawa. Sasa wanawake watakiwa watambue ya kwamba wao pia wana wajibu wa kutafuta ilmu, kwa sababu talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni faradhi mno kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamume, na wala haina haja kuongeza wa muslima, kwa sababu lafudhi hilo halijathibiti, kwa sababu muslim pale inamuingia Muislamu mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ni faradhi kwa kila mtu, awe mwanamume au mwanamke. Lakini ahwali za wanawake zinatofautiana na ahwali za wanaume. Kwanza nitaanza kuwapa nasaha fupi tu wale ambao hawajaolewa, kwamba maadamu mwanamke hajaolewa yuko chini ya uangalizi wa wazazi wake, mawalii wake au walezi wake, anatakiwa kwa wakati huo aitumie fursa yake hiyo kwa kufanya bidii ya hali ya juu katika kusoma. Na lengo la kusoma kama inavyofahamika ni kuondosha ujinga, raful jahli an nafsik, kwanza kuondosha ujinga kwenye nafsi yako, kwa maana Uislamu unakutaka ujitambue, umtambue Mola wako, umtambue mtume wako sallallahu alayhi wasallam, na uitambue dini yako kwa dalili, uyafahamu yaliyo wajibu juu yako. Una wajibu gani wewe wa kisheria? Jambo gani umelazimishwa kulifanya na kwa utaratibu gani? Unatakiwa ujue jambo hilo. Unatakiwa umjue Mola wako subhanahu wa ta'ala, ujue haki zake. Na moja katika haki kubwa kabisa za Allah tabaraka wa ta'ala, an ta'buduhu, ni kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe na yeye Allah tabaraka wa ta'ala na kitu chochote. Hili ni lazima ulifahamu. Kwa hiyo ufahamu kwamba hii ni tauhid na hii ni shirki. Nikisema hivi nitakuwa nimesema neno kubwa la tauhid. Nikisema hili ni katika mafunzo yanayohimizwa katika tauhid, na nikisema hili ni katika shirki billah. Ufahamu ya kwamba kitendo hiki ni katika vitendo vya muwahidin, vya wenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Usome ujue ya kwamba kitendo hiki ni katika vitendo vya mushrikin, wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Wadhaka huwa alfiqhu alakbar, na hiyo ndio fiqhi kubwa. Kadhalika ufahamu majina ya Allah na muktadayati zake na sifa zake Allah tabaraka wa taala, ufahamu, usome mambo haya, na yote hayo hayawezi kuja ila kwa ilmu, isipokuwa kwa kutafuta ilmu. Kwa hiyo watakiwa ujitambue, umtambue Mola wako, kadhalika umtambue mtume wako sallallahu alayhi wasallam kwa kusoma mafunzo yake. Ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa kitu gani amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ipi risala yake, mafunzo yake ni yapi? Kwa hiyo msome Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sira yake, usome ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafunzo aliyoyaleta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uitumie fursa hiyo vizuri kabla hujaolewa.
Kadhalika usome masala ya muamala, mambo ya mafungamano, haki za wazazi wako, haki za walezi wako, haki za marafiki zako, majirani zako na watu wengine wanaokuzunguka, na haki za mume iwapo utaolewa. Kwa hiyo ujitambue. Sasa hii ni fursa, kwa sababu hakuna anayekufanyia raqaba, hakuna anayekufunga wewe kwa taa isipokuwa wazazi wako. Kwa wale ambao wako katika umri wa duna albulugh au wako katika umri wa kwamba hawajaolewa, basi waitumie fursa hii kwa kujiongezea ilmu, kwa kufanya jiddi na jitihad, kusimama katika ilmu kisawasawa, kuhifadhi Qur'an, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kuhifadhi ahadith, sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kujitahidi katika masomo ya lugha, kusoma na kuandika. Ijtihadi iwe kubwa katika jambo hili kabla hujafika wakati wa kushughulishwa na mume na watoto. Na hawa vile vile mazungumzo yao yanahitaji kituo pekee. Kadhalika kwa wale ambao tayari wameingia katika ndoa, wafahamu kwamba pamoja na kwamba wao ni talibatul ilm, ni wenye kutafuta ilmu, lakini wana haki ambazo ziko juu yao kwa waume zao. Hakuna kitu cha maana na kitu cha msingi kwa mwanamke aliyeolewa baada ya kumjua Mola wake na mtume wake na kutekeleza haki zao kama haki ya mume. Ndio maana katika sheria ikipingana hata amri ya baba aliyekuzaa na amri ya mume, basi amri ya kufuatwa ni amri ya mume kwa mwanamke ambaye ameolewa. Mume ndiye mwenye haki sasa. Bali hata ukiangalia katika sheria ya Kiislamu, kutokana na yale mafungamano ya ndoa yalivyo, ikitokea mke amefariki na mwanamke yule hana mtoto, basi nusu ya mali ni ya mume, nusu ya mali ya mke itakwenda kwa mume, alafu ndio watatafutwa ndugu zake, baba, mama na jamaa wengine. Qur'ani ndio imesema hivyo, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad, nyinyi wanaume mtapata nusu ya mali za wake zenu, mtapata nusu ya kile walichokiacha wake zenu mkiwa nyinyi hamna watoto. Na ikiwa mtoto yuko, basi mume atapata robo, na hakuna anayemuingilia hapo katika mali yake hiyo, kutokana na ile alaka iliyokuweko ya azawjia, ya ndoa, ya kuwa mtu ni mke wa mtu. Sasa unapokuwa watafuta ilmu, watafuta ilmu huku ukijua ya kwamba mimi niko katika ndoa na kuna haki ya mume. Sasa wanaume wanatofautiana, sio wote wanaofahamu unachokitafuta. Kuna wengine hawafahamu unachokifanya, bali wengine hawataki. Kisheria hawezi kukuzuia moja kwa moja kutafuta ilmu, atakiwa akuachie, lakini utakiwa usimame katika hudud, katika mipaka. Usiharibu nyumba yako, ukaharibu ndoa yako kwa sababu ya kutafuta ilmu, kwa sababu kutafuta ilmu ni ibada na kumtii mume ni ibada. Zote hizi ni ibada. Usije ukaona kwamba ni jambo tu wanaume wanalitaka tu, la, ni jambo wanaume wamewekewa na sheria, na aliyewekea ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya mume ilivyo, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, lau ingekuwa ifaa kumwamrisha yoyote amsujudie mwingine, basi mimi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe. Sasa hilo halipo shar'an, halifai, hakuna kusujudiana.
Sajida ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kuonyesha nafasi ya mume katika sheria, katika Uislamu, kwamba nafasi yake ni kubwa. Kwa hiyo wewe kwanza usione kwamba kumtumikia mume wako ni utumwa, wafanywa kwa vile mtumwa, wewe ni dhalili, huna maana yoyote. Hata kama yeye mume ataliona hilo kwako, akakuona kama vile mtumwa wake, wewe litazame tofauti, lichukulie kwamba hili ninalolifanya ni katika ibada, ni taa na mtii Mola wangu, ndiye aliyeniamrisha katika hili. Kwa hiyo kauli zako, mtazamo wako juu ya mume wako, na kauli unazozitoa na vitendo unavyomfanyia, kumjali, yote haya walipwa thawabu wewe nyingi tu, thawabu nyingi tu. Kwa hiyo tusije tukaziacha nyumba zetu, tusiziache nyumba zetu na ndoa zetu tukawaacha waume wetu tukawaeleza kama Waswahili wanavyosema, tukawatupilia mbali kwa sababu wewe wasoma, umetakiwa uhifadhi thalathatul usul. Kwa nyumba haina msimamizi, mwanamke yuko bize, akiulizwa kwamba mimi nasoma bwana chuoni, nimesha madrasa, nimepewa sehemu ya kuhifadhi kutoka hapa mpaka hapa, kwa hiyo mimi sina time. La, sasa hapo itakuwa kunaingia kwenye makosa sasa. Hujafahamu kwa nini wasoma wewe, kwa sababu katika moja ya malengo ya kusoma pamoja na taa ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake, kadhalika ndio wazidi kujifunza namna ya kuitumikia na kumtumikia mume wako na kumsimamia yeye na kuitunza ndoa yako. Yani kila unapozidi ilmu ndivyo unavyozidi islahi katika nyumba yako, na wala isifanye kwamba kutafuta elimu ni sababu ya kukutoa wewe katika taa, ni sababu ya kuiacha nyumba yako, ni sababu ya kumpuuza mume wako ikawa humjali tena kwa sababu eti wasoma. Hili si jambo la sawa, na mwenye fikra hizi atakuwa bado hajaelewa kwa nini atafuta ilmu. Na sisi tunapata malalamiko hata kama si katika markazi hii na sehemu nyingine na sehemu nyinginezo, watu wengi katika nyumba zao wamekosa kupata taa za wake zao kwa sababu wanawake wanasoma dini, na wakaonekana wanawake wanaosoma dini ni wakorofi sana. Yakwambia afadhali yule asiyejua. Yani kuna watu wamefikia hadi hiyo, afadhali yule ambaye hajui chochote kuliko yule anayejua, atakuletea maneno mengi, lakini kwamba wale wamesoma lakini hawakupata maelekezo kwamba hizo elimu zao wazitumie katika kuzitengeneza nyumba zao na kuwasimamia waume zao na kusimamia majukumu yao, ndilo linalotakiwa. Kwa hiyo hili jambo na hili nalo, hili nukta ni muhadhara mwingine mbali kwa wanawake wanaosoma katika markazi hii ambao tayari wana waume zao, basi wawe ni mfano bora kwa wanawake wengine. Wao wanapokuwa wanasoma ilmu, basi wazidi katika kutengeneza nyumba zao. Watakiwa wakina mama wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia wakawa wamo ndani ya ndoa, kwanza waijue kwamba hiyo ni neema Allah tabaraka wa taala amewaneemesha wakawapata waume wa kuwaoa, na ndoa si utumwa. Mtu kumjali mume wake na kumtumikia si utumwa, bali ni ibada. Na ukisoma sira na tarikh ya salafiyat katika masahaba kina Asma bint Abi Bakr na wengineo, utaona namna kina Fatima bint Muhammad radiyallahu anha wa sallallahu wasallam ala abiha. Ukiwatazama sira zao na tarikh zao na mfano wa hao, utaona al-ajab al-ujab. Ahadith ukizisoma na habari ukizisoma, utaona maajabu kabisa namna walivyokuwa makini na nyumba zao na wakiwatumikia waume zao.
Sasa wewe unaweza ukalifanya jambo hilo na unatakiwa ulifanye katika mipaka ya kisheria. Ujue haki ya mume wako ni ipi, inaishia wapi. Haki ya wazazi wako ni ipi, inaishia wapi ukiwa uko ndani ya ndoa yako. Haki ya Mola wako ni ipi na mipaka yake, mipaka yako au mipaka ya mume wako inaishia wapi, isije kaingilia kwenye haki za Allah tabaraka wa taala. Kulifahamu hili kunahitaji muhadhara kamila, tena wasio siku moja. Kwa hiyo kuna haki hizo takiwa mwanamke azitekeleze. Idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ata'at zawjaha wa hassanat, katika riwaya pia wa hafidhat farjaha. Atakaposwali mwanamke swala zake tano, akafunga mwezi wake wa Ramadhani, akamtii mumewe na akahifadhi utupu wake, ataambiwa mwanamke huyu, qila laha, ataambiwa yeye udkhuli min ayi abwabil jannati shi'ti, ingia katika mlango wowote wa pepo unaotaka. Kuyachunga haya, hizi ni haki kubwa. Moja katika hizo ni haki ya mume, ni jambo kubwa sana la msingi. Hapa nimesimamia kwenye nukta hii kwa kusema hivi kwa sababu tusifanye hii safari yetu ya kutafuta elimu ndiyo sababu ya sisi kuziacha nyumba zetu na kutokuzisimamia nyumba zetu. Ndiyo haki, ndiyo sababu ya kuwapuuza waume. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, mpe kila mwenye haki haki yake. Vile unavyotaabika, unapopata shida, wahangaika huku na kule, wafanya kazi sana, wafanya lile, wewe ihtasibi, wewe taka ujira kwa Allah. Fanya hivyo kwamba sasa nafanya ibada, taka ujira kwa Allah tabaraka wa taala, tarajia ujira kwake, utalipwa. Lakini ukiona kwamba anafanya tu kwa sababu kama utumwa tu, pengine usipate ujira wowote na tabu ukapata. Wewe chukulia kwamba hili ninalolifanya nafanya kwa taa ya Allah tabaraka wa taala wa taatu zauji, kwa kumtii Allah na kumtii mume. Tarajia ujira na thawabu kwa kuyafanya hayo, basi utapata thawabu na utabarikiwa katika maisha yako. Hili tuliache kwa sababu haya ni katika masala ya huququ zawjiyya, alhuququ azawjiyya, haki za ndoa. Lakini jambo lingine, ile fursa na wakati tunaopata tufahamu kwamba tunatakiwa tuutumie wakati wetu vizuri, kama ilivyokuwa kwa wanaume na vivyo hivyo itakuwa kwa wanawake. Wanaume katika kutafuta elimu hawana tofauti na wanawake, na wanawake hawana tofauti na wanaume. Elimu yataka wakati, yani yataka kuutolea, kujitoa juhudi na kujitolea muhanga kwa ajili ya ilmu. Na hasa hasa mtu anapokuwa yuko katika marahili za mwanzo za kutafuta ilmu, bado kuna misingi mingi ya ilmu hajaisoma, bado hajajua Qur'ani vizuri. Nikisema kujua Qur'ani kwa ujumla, yani kuisoma kwa kuangalia au kuhifadhi au kujua maana yake. Maana wengi wanaweza kuishia kwenye kusoma tu, na wengine Allah akawajalia wakasoma na wakahifadhi, lakini tatizo la kufahamu ni kitu gani kimesemwa katika aya, ikawa mtu anatadabburi ndani yake, hili ni jambo limewashinda watu wengi. Sasa watakiwa uijue Qur'ani, ujue sunna. Sasa ikiwa bado uko katika marahili za mwanzo, bado hujapata misingi ya kufahamu Qur'ani, hujapata misingi ya kufahamu sunna, bado hujakuwa na fiqhi katika dini, hujajua lugha ya Kiarabu, hujajua misingi katika masala ya kifiqhi na mingineyo, uko marahili za mwanzo katika kutafuta ilmu, unajua unatakiwa juhudi yako iwe kubwa sana, utoe juhudi kubwa sana katika kusoma, ndio utafanikiwa. Na kusoma ni umri, unatakiwa uumalize umri wako kwenye kusoma ilmu.
Sasa Allah tabaraka wa taala akikujalia uko hapa, pengine umeolewa hapa katika markazi hii, wewe talibatu ilmi na mume ni talibu ilmi, basi hii ni fursa ya wewe kusoma. Sasa watakiwa ujipange vizuri usome, na kama si hivyo basi jitahidi usome upate kile ambacho Allah atakujalia. Lakini elimu yataka kujitolea wakati wako, na uwe faragha na uwe busy na ilmu, uwe mashghuli, mashghulatun bil ilmi, ni mwenye kushughulishwa na suala la ilmu. Elimu ilivyo, ukijitolea muda wako wote inakupa sehemu katika sehemu yake, na kama hukujitolea katika muda wako, elimu haikupi kitu. Huwezi jua, huwezi kujua masaili ya ilmu kama ikiwa ilmu utaipuuza. Sasa katika vitu ambavyo nataka kuvitahadharisha katika suala la safari ya kutafuta ilmu ni suala la kupoteza bure wakati. Jambo la kupoteza bure wakati bila ya mipangilio ni jambo ambalo linawagharimu watu wengi wenye kutafuta elimu, hasa hasa waliokuwa katika marahili za mwanzo. Hivi sasa kuna mtihani mkubwa sana unaokabili ulimwengu na kuwashughulisha watu mpaka wakatoka katika njia ya sawasawa. Watu wameshughulishwa sana, hasa kwa wale wenye kumiliki smartphone, mitandao, wasaili tawasul ijtimai, mitandao ile ya kijamii. Watu wengi wameshughulishwa na jambo hili. Mtu kwa wakati zaidi ya masaa mawili, masaa matatu katika umri wake yuko katika mitandao ya kijamii. Akitoka kwenye Facebook atakwenda kwenye Twitter, akitoka kwenye Twitter atakwenda kwenye Instagram, akitoka kwenye Instagram atakwenda kwenye WhatsApp, akitoka hivyo anazidi kutokomea. Akitoka hapa ataangalia hapa, atakwenda kwenye YouTube, akitoka huko atakwenda hivyo hivyo, atahama kila mahali atapita, na wengine kila mahali ataingia, ata comment pale, ataweka comment zake pale. Kama kuna cha kuangalia atakiangalia, kama kuna cha kusikiliza atakisikiliza, kama kuna cha kusoma atakisoma, kama kuna cha kukitawanya atakitawanya. Basi atahangaika, atakwenda hapa, atakwenda hapa, atakwenda hapa. Tahamaki masaa matatu, masaa manne yamemuishia, hakuna la maana alilolipata, hakuna maana la maana alilolipata. Na yeye ni talibatul ilmi, ndio kwanza yeye yuko katika masaili ya mwanzo. Alafu huyu atalalamika kwamba hana wakati, watoto, mume, nyumba, kupika, kufua, kufanya vile, lakini wakati wa kuingia katika mitandao ya kijamii anao wakati huo. Sasa katika vitu vya kuzingatia sana na kuvitahadhari ni wakati. Angalia wakati wako katika suala la kutafuta ilmu. Na wengine hawana hizo wasailu tawasul ijtimai, hawana mitandao ya kijamii kwa sababu hawana smartphone mathalan, lakini wana mabaraza, mabaraza ya umbea, umbea mwingi kutoka mwanzo mpaka mwisho, asubuhi mpaka jioni. Akitoka mama huyu anakuja mama huyu, kama hakufuatwa yeye atatoka yeye, atakwenda nyumba hii, akitoka nyumba hii atakwenda nyumba hii, akitoka baraza hii atakwenda baraza ile, mara kamtembelea huyu, mara kamtembelea yule. Mazungumzo ya lahu na lahu na upuzi ambao haumsaidii chochote, umbea mwingi. Sasa wewe ukiwa tafuta ilmu kwa staili hiyo, elimu hutaipata na wala hiyo elimu haitakusaidia. Kwa mimi nawatahadharisha sana, pengine ukatumia umri mwingi kwenye kusoma alafu usifanikiwe. Na mimi ninavyofahamu kwamba takriban wanawake wote walioko katika markazi hii na marakizi nyinginezo, wengi wao, nikizungumza kwenye marakizi nyingine itakuwa wengi wao, lakini kwenye markazi hii bil khusus kwamba wanawake bado wako katika hatua za mwanzo za kusoma. Huwezi kusema kwamba sasa huyu kishapiga hatua, wao ni katika mustafidat, Wamesoma katika nahwu, wamehifadhi alfia, wamesoma sharh Qatr an-Nada, sharh Shudhuru Dhahabi, mashaallah, yaweza kusomeshwa hapa na wanawake? Hakuna. Kwamba sasa hawa waweza kushika vitabu wakasomesha wenzao vitabu vikubwa vikubwa vya ilmu katika usuli alfiqhi, katika fiqhi na vitabu vinginevyo. Bado ndio mwanzo, watu wa kwenye hatua za mwanzo za kusoma. Sasa ukiwa katika kipindi hicho, watakiwa uhakikishe ya kwamba wakati wako unautumia vizuri. Barasa za lau na lahu na maneno ya kipuuzi achana nazo, badilika, ondoka katika hali hiyo. Kwanza zitakuletea madhambi mengi, mtasengenya sana, mtadanganya sana, utasikiliza uongo, utasikiliza usengenyaji, kwa sababu kusengenya si lazima useme wewe. Hata ukimpa sikio yule anayesengenya na wewe umo. Na hili latokea sana kwa wanawake. Kwa hiyo watahadhari, kwa wanaume lipo, lakini kwa wanawake ni sana. Mpaka wanaume wenye tabia hizo pia husifiwa kama wana tabia za kike, kuonyesha kwamba jambo hili kwa wanawake ndio limekithiri, limekuwa limekithiri kwao kana kwamba ni halali kwao. Sasa mwanamume akifanya hivyo, na wewe una tabia za kike bwana, umbea umbea tu wa kike, kwa maana kwamba kwa wanawake ni kama vile halali, na hali ya kuwa si halali, ni haramu kwa wanawake, ni haramu kwa wanaume. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo wa kusoma na kwenye markazi hii, watakiwa uwe tofauti. Mambo hayo uyaache, ujilazimishe, utumie wakati wako katika kusoma ilmu. Hii ni nukta muhimu sana, pia inahitaji maelezo marefu na inataka muhadhara. Lakini pia katika ambayo nitapenda ni wanasihi, na hizi ni nasaha kama nilivyotangulia kusema, ni nasaha za ujumla. Hatuko katika kuzungumzia kitu kimoja kwa dhati yake, tunatoa nasaha za ujumla, na tukiamua kitu kimoja kimoja, mathalan leo tutakuja kuzungumzia jambo la wakati kwa wanawake, hili litakuwa ni muhadhara mathalan, au jambo la haki za mume, huu ni muhadhara. Lakini leo kwa sababu tunazungumza kwa ujumla, ndio tunayataja haya kwa ufupi ufupi ili tufahamu, tuzinduke. Kwa njia ya kutafuta ilmu, moja katika njia kubwa kabisa ni kuchunga wakati wetu, kuchunga umri wetu, kupambana katika mambo ya khairi, kukizidisha kusoma kwa bidii. Na jambo jingine, ili kupata faida, mwatakiwa mshindane, kushindana katika khairi, si kushindana kuvaa na kushindana katika mambo ya kilimwengu. Hakuna faida katika mambo hayo. Kweli ni mambo ya kike, lakini kwa kuwa nyinyi mko kwenye safari za kutafuta ilmu, haya mambo mnatakiwa mweke pembeni. Mashindano yawe katika suala la kuhifadhi ilmu, kufahamu ilmu, kutoa juhudi katika ilmu. Kwa hiyo tumieni wakati wenu kwenye kushindana. Usikubali mwenzako akushinde, usimfanyie hasad wala vinginevyo. Wewe omba dua na kazana wewe mwenyewe, jitahidi kwa jiddi na ijtihadi, jipinde katika kusoma. Man jadda wajada, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, anajipinda anapata. Kwa hiyo jipinde na wewe, usiseme siwezi, kwa sababu alqulubu awiya, nyoyo ni awiya, ni vyombo, bali ni audhiya. Nyoyo ni sawasawa na jangwa kubwa, unaweza kujaza kila kitu humo. Kwa hiyo jipinde kwenye kuhifadhi, rudia rudia katika masala ya kuhifadhi. Usihifadhi, ukikaa kuhifadhi maneno usihifadhi mara mbili mara tatu kutoka neno likae. Ukihifadhi kaa, rudia, usichoke, rudia mara 50. Kama ni aya ikariri mara 50, isome isome mara 50, 60, 70. Soma aya nyingine hivyo hivyo, kama ni safha isome mara 70, mara 80, ikariri, au ala alaqall fanya 40. Irudie tena, rudia tena, jitahidi kwenye kuhifadhi na itqani katika hifdhi. Unapofanya muraja, mnapofanya muraja kwa pamoja, mmekaa watu wawili, watu watatu, mnafanya muraja katika masomo yenu, mnasoma ibara, mnajadili, mnaangalia maana yake na kila kitu. Jitahidini kutumia wakati wenu katika mambo haya. Lazima jidi iwepo na mshindane.
Na mtaona natija yake katika muda mfupi sana biidhnillah. Mkifanya namna hiyo, faida na natija mtaiona ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo elimu yataka jalad, elimu yataka sabr, elimu yataka jiddi, yani yataka kujipinda na kujitolea hasa na kuvumilia. Mwisho namalizia muhadhara huu na nasaha hizi kwa kuwanasihi ayuha al-akhawat almuslimat as-salafiyat juu ya suala la mavazi. Katika moja ya mumayiz mambo yenye kuwapambanua wanaume na wanawake katika zile ahkamu ambazo zimekuja hasa kwa wanawake ni katika suala la mavazi, namna ya kuvaa. Walaysa dhakaru kaluntha, hakuwa mwanamume ni kama mwanamke. Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanamume mumayizat, mambo maalum na ahkamu zake katika baadhi ya milango. Na nilitangulia kusema kuna mambo yanahusiana yanawaenea wanaume na wanawake, na haya ni mengi katika hukumu ya kisheria. Na kuna mambo yanawahusu wanaume tu, lakini kuna mambo ambayo yanawahusu wanawake peke yao. Katika mahali ambapo wanawake wanahusika peke yao kwa namna yao ni katika namna ya uvaaji. Mwanamke mwili wake wote ni aura, ni uchi. Anatakiwa mwanamke ajisitiri kwenye ile sitara inayotakiwa na sheria. Kwa hiyo wajitahidi wakina mama, wakina dada, wajitahidi kwenye kuvaa mavazi ya kisheria, hijabu shar'iyyun, hijabu ya kisheria ambayo haitakuwa na mapambo. Hijabu utakayovaa, mavazi unayovaa yasiwe ni yenye mapambo, na wala usidhihirishe mapambo yako isipokuwa kwa wale ambao wametajwa na Qur'an. Hili nalo ni swala jingine liko mbali, linahitaji maelezo na ufafanuzi mrefu, na mimi nikitazama wakati wangu baki kama dakika mbili hivi nihitimishe. Yani hii ndio nukta ya mwisho namalizia. Kwa hiyo siwezi kufanya tafsiri kwenye nukta hii. Kwa ufupi ni kwamba mwanamke atakiwa avae mavazi ambayo hayatakuwa na mapambo na asidhihirishe mapambo yake isipokuwa kwa watu ambao wametajwa, wamevuliwa katika sheria kwamba hao wanaweza kuyaona mapambo hayo. Kadhalika mwanamke anatakiwa avae nguo ambayo ni fadhfadh, nguo pana isiyombana na kuonyesha mkato wa maumbile yake. Mwanamke anatakiwa avae nguo ndefu yenye kuburutika, asitiri miguu yake. Na mwanamke akiswali katika swala yake mathalan, hali ya kuwa nyayo zake ziko wazi, swala yake ni batila. Mwanamke akiswali, na hii ni kwa itifaki ya wanawachuoni, kwa sababu kilichoruhusiwa kuwa wazi ni viganja viwili vya mikono na uso, imeruhusiwa. Tena isiwe mbele ya ajanib, wanaume watu kando, lakini miguu, yani nyayo, adhiraa, kwa maana mikono juu huku kwenye ukipita kwenye viganja, au muundi ukaonekana mguu, au nywele zikaonekana, na hali ya kuwa yuko katika sala, sala yake ni batila, sala inabatilika. Na wakina mama wengi huswali hivyo, mtu akaenda msikitini na kanga mbili au hata tatu, lakini miguu iko wazi. Sasa mtu anaweza akavaa jilbab akajifunika masha Allah, lakini miguu yake iko wazi, akitembea miguu inaonekana, akiswali miguu iko wazi, akisujudi miguu inafunuka. Sala haisihi, wapata dhambi. Kadhalika watu wasitie manukato na uturi wakati wa kutoka, wanawake wamekatazwa. Idha sta'tarat almar'atu famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zaniyatun, atakapojitia manukato mwanamke akawapitia watu ili wapate harufu yake, yeye ni mzani, zania, mzinifu. Sasa watakiwa uliangalie jambo hili, hayo manukato yako jibubujize, jimwagie nyumbani kwako, ayasikie mumeo. Hizo makeup zako mfanyie mumeo. Ama wakati wa kutoka kwenda mahali usifanye.
Kwa hiyo mimi nitaishia hapa kwa sababu nilipanga nifike saa 11 na dakika 50 na ndio ishafika. Kwa hiyo nasallallahu ta'ala an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Allah ajalie kuwa ni katika wale ambao wanasikiliza maneno na wanayafuata yale yaliyokuwa mazuri. Ajalie taufiki na mapenzi ya kupenda ilmu, kadhalika mapenzi ya kupenda taa. Tuwe na himma katika kutafuta ilmu, tusijali nyumba zetu. Kuna nukta ambayo nilikuwa nataka kuizungumza lakini peke yake kabisa nukta hii, kwa sababu wakati hautoshi, ni ule mkusanyiko wetu tuliokuwa nao. Nyinyi mmekusanyika, mmekuwa ndugu. Sasa namna ya kuishi, hili jambo sikutaka kuligusia leo kwa sababu ni refu sana. Namna ya kuishi baina yenu, na sheitani anakuwa anapupa sana ya kutia fitna baina yenu na kuchonganisha baina yenu. Msipojali jambo hili, msipolitazama, pengine sheitani akaharibu. Kwa hiyo hili jambo nitakuja kulizungumza mara nyingine. Leo sitalizungumza na wala msiniulize. Barakallahu fina wa fikum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fina wa fikum. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yu'allifa qulubana baina qulubina wa yusliha dhata bainina wa yahdiyana subul salam wa yuwaffiqana lima yuhibbuhu wa yardah. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu.